Marebo mpenzi wangu, hivi unajua ni kiasi gani ninavyokupenda?
Kalunde, nafahamu nami pia nakupenda sana mpenzi wangu.
Kama kweli unanipenda, kwa nini hutaki kuwa karibu na mimi?
Kalunde, sio kama sitaki kuwa karibu na wewe, ila nina nia thabiti juu ya penzi letu, na hata Mwenyezi Mungu hapendi mambo machafu, na ndio maana mara nyingi unaona kama nakukimbia, lakini labda nikwambie tu, muda sio mrefu nitakuoa mpenzi wangu.
Kweli?
Kweli kipenzi changu.
Gifti shoga yangu, najua unampenda sana kaka yangu, lakini usijali, mdogo mdogo tu atakuelewa.
Sawa, ila yupo serious sana. Hivi atanielewa kweli?
Atakuelewa tu, ipo siku. Upendo wa kweli huwa hujifichi.
Haya, ngoja tuone.
Tuachane na hayo. Unamfahamu Rajabu?
Rajabu yupi?
Rajabu yule ambaye tulisoma naye alikuwaga Monta.
Ah, yule wa Ujiji.
Eh. Basi nikwambie, kachakaa sura huyo, katoka Ujiji kaenda kutafuta maisha, maisha yamembumia, ameamua bora arudi kijijini.
We, maskini.
Mm. Ndio hivyo, maisha yenyewe yashampiga, bora hata mimi nibaki zangu kijijini tu hapa, sijatoka hata nje ya kijiji chetu.
Mungu atamsaidia.
Ni hatari.
Neema. Neema.
Rebeka.
Neema, vipi mdogo wangu?
Safi, shikamoo.
Marhaba. Naona leo umeamua kujichosha na kumfulia kakako.
Hapana kaka, sijafua nguo zako.
Kumbe atakuwa nani sasa?
Gifti kaja leo ndo kafua nguo zako. Sasa hata za kwangu pia amenifulia.
Neema.
Abe.
Kwa nini anafanya yote haya?
Hata sijui, labda ni upendo.
Mdogo wangu, au kuna kitu anajaribu kunificha?
Hamna.
Sawa. Vipi, chakula tayari?
Ndio chakula tayari, nilikuwa nakusubiri wewe tu.
Haya, basi acha niingie ndani, kuna kazi moja naenda kuifanya. Kisha nitakuja tule pamoja.
Sawa.
Odi. Odi wenyewe.
Karibu. Karibu sana.
Asante. Habari za?
Salama, karibu.
Asante, wazima hapo.
Wazima, karibu sana.
Nisaidie maji ya kunywa.
Ah, sawa. Karibu kae.
Asante. Neema nimemkuta.
Ah, hapana hujamkuta. Ametoka mara moja ameelekea kisimani. Lakini kwa muda ambao ametoka, muda sio mrefu atakuwa anarudi. Oh, kama bahati. Huyu hapa anarudi.
Shoga. Fika muda sana eh?
Hamna, nimefika muda si mrefu.
Karibu.
Asante.
Karibu mwaya.
Asante.
Basi mimi ngoja niwaache.
Haya.
Karibu.
Asante, wazima.
Wazima sijui nyie.
Nzuri.
Mama jambo.
Ah, jambo, tumewamisi.
Mbona sana huja kutuona?
Ndo kama hivi.
Haya bwana.
Haya.
Malebo rafiki yangu, mbona siku hizi sikuelewi? Mbona siku hizi umekuwa mtu wa kimya? Umekuwa sio una kitu gani kinaendelea hapa katikati? Hebu niambie una shida gani rafiki yangu?
Juma, mimi nipo sawa tu, wala sina tatizo.
Malebo, wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Kwa hiyo ukiwa upo sawa najua, na ukiwa sawa pia najua. Hebu naomba usinifiche, naomba uniambie.
Juma, unafahamu fika hapa kijijini nipo mimi tu na mdogo wangu. Wazazi wetu wote wawili washatangulia mbele za haki. Hivyo mimi ndo baba, mimi ndo mama kwa mdogo wangu. Huwa natumia muda mrefu kuwaza hatima ya maisha yetu. Ndio maana naona kama sipo sawa.
Pole sana rafiki yangu Malebo. Na mimi ni changamoto iliyokukuta tu. Lakini kikubwa tuendelee kumwomba Mungu na hata wazazi huko walipo. Naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Hata nami pia naamini hivyo. Asante kwa ushauri wako kaka.
Usijali rafiki yangu. Wewe ni rafiki yangu. Kushauri ni haki yangu. Iwe kwenye raha lakini pia iwe kwenye shida.
Asante sana.
Kaka, una shida gani?
Hapana.
Au unaumwa?
Unaumwa nini?
Mdogo wangu, nasikia maumivu ya kichwa.
Basi mimi nikakuchukulia dawa.
Asante mdogo wangu.
Sawa. Naona jua linazidi kusogea. Nenda ndani ukapumzike.
Mwanangu, kuna kitu nataka kukuuliza.
Niulize mama.
Una mpango gani na huyo mchumba wako?
Mama, tuna mipango mingi sana, ikiwemo swala zima la kuoana.
Una uhakika anakupenda kweli?
Mama, kwani unaniuliza hivyo?
Ni hilo tu. Nilikuwa nataka nijue mwendelezo wa wewe na mchumba wako. Kwani sipaswi kukuuliza mimi kama mama yako? Napaswa kujua unaendeleaje na mchumba wako.
Mama, nywele zinapitia kipindi kigumu. Nakumbuka ulinihusia kuhusu Kalunde, nisimsogelee wala kuwa naye kimahusiano. Kama haitoshi, nisithubutu hata kumwoa, lakini nashindwa mama, kwani msichana ambaye ulinihusia kwa hivi sasa nampenda sana. Nimezama kwenye dimbwi zito la mapenzi dhidi yake. Mbaya zaidi, nimekuwa nikimwaza sana, amekuwa akilini mwangu. Sijui nifanye nini mama yangu, naomba nisaidie. Nashindwa kujizuia, nashindwa kabisa kujizuia. Kwa Kwani mpaka sasa yeye ndio mwanamke pekee aliyezitawala hisia zangu. Sijui nifanye nini mama. Nahitaji msaada wako mama yangu, hasa katika kipindi hiki kigumu. Naomba nisaidie.
Hivi kaka, hali hiyo utakuwa nayo mpaka lini? Au unataka Mungu akupe nini? Alafu nishakwambia usipende kulazimisha vitu visivyowezekana. Dharau zako tu. Nikuulize kitu. Hivi Gift ana kasoro gani mtoto wa watu? Sasa kama ana kasoro, kwani usimuoe tu Gift? Mtoto wa watu katulia. Ana upendo wa dhati na wewe kushinda hata ule bilisi wako. Sasa unaenda wapi? Sina naongea na wewe hapa.
Jamani, sio kwamba hili swala nimelikalia kimya.
Sawa. Lakini sasa tusubiri mrejesho kutoka kwako. Utuambie hii kusudi tuangalie itakuwaje.
Sio kwamba sitaki kumkabidhi mikoba. Ni kwa mimi mwenyewe nahitaji nimkabidhi ili nifanye mambo yangu.
Ila unakwama wapi sasa?
Tatizo liko kwa yule kijana. Roho yake ni ngumu, hataki kuwa karibu na mwanangu hata kidogo.
Sasa itakuwaje?
Kama mnavyojua, siwezi kumkabidhi kabla hajaolewa au kuishi na mwanaume.
Sawa. Sasa ina maana tutasubiri mrejesho kutoka kwako, utatuambia masuala yako yakitimia.
Sawa. Ila kuna swala ambalo liko kichwani mwangu.
Swala gani hilo? Si utuweka wazi.
Hilo mniachie mimi.
Sasa.
Okay. Sisi tumekuelewa. Ila acha sisi tuende kwanza.
Haya.
Ah, si ngoja tuende.
Sasa tunaondoka.
Sawa.
Gift. Habari yako?
Salama tu. Tena afadhali tulivyokutana, maana muda mrefu sana nikitamani hii nafasi.
Una maana gani kusema hivyo?
Malebo, unajua ni muda mrefu sana natamani itokee siku moja tukae mimi na wewe kupiga stori na mambo mengine tu.
Nashindwa kukuelewa. Kwa nini unafanyaga haya yote?
Hamna kitu kingine zaidi ya upendo wa dhati kwako Malebo, nakupenda.
Sawa, nimekuelewa.
Habari yako Neema?
Habari yangu haikuhusu. Afu sikiliza we dada, naomba ukae mbali na kaka yangu.
Kwani kimetokea nini?
Kwani kimetokea nini? Jua hili nalifanyie kazi. Kaa mbali na kaka yangu. Mtu mwingine bwana. Hebu nipishege.
Malebo, asante sana kwa kupokea wito wangu. Ila Malebo, wewe ni mwanaume wa pekee kwangu, mwanaume mpambanaji, mstaarabu, mwanaume mwenye kujiamini. Najua utashangaa kwa nini naongea hivi. Sio rahisi sana binti kumwambia mwanaume nakupenda. Malebo, nakupenda. Mbona kimya?
Gift, unadhani mimi mtu sahihi kwako?
Sidhani, lakini moyo wangu ndio unanisukuma hivyo. Malebo, nakupenda.
Malebo rafiki yangu, mbona siku hizi sikuelewi kabisa?
Juma, haunielewi? Kivipi yani?
Sikuelewi kabisa yani, juu yako wewe na Kalunde. Na pia nishajua kila kitu chako kinachoendelea. Hebu niambie ukweli ndugu yangu Malebo.
Juma, sasa kama umeshajua kila kitu, mimi nikwambia nini sasa tena hapo?
Malebo, kumbuka mimi ni rafiki yako. Sidhani kama hapa kijijini kuna rafiki yako yoyote ambaye unaweza kumwambia ukweli isipokuwa mimi. Hebu naomba uniambie ukweli wako Malebo.
Juma, kuhusu hatima ya maisha yangu mimi ipo mikononi mwangu kwa sasa. Hivyo sitaki mtu mwingine yote aingilie. Niache kama nilivyo.